Tukizungumzia burudani kwa ujumla, tunaizungumzia sanaa, yaani Bongo Movie. Hivyo basi leo Thinkers TV ikapita chocho hadi chocho kwa kufikishia ile Thinkers Update. Na leo bana, hapa nilipo right now nipo katika viwanja vya Kwanjeka, mitaa ya Kwanjeka, maeneo ya Kwalangwembe. Na nia na madhumuni ya kukufikisha hapa ni kwa ajili ya kukutana na mzee wetu ambaye ni mkongwe wa filamu, mzee mwenye vichekesho vyake, ambaye ukiangalia filamu zake lazima uburudike, mzee ambaye anakufanya wewe ujifunze, ucheke na uburudike, na si mwingine ni mzee Kaoneka.
Mimi jina langu ninaitwa Swahibu Athmani Salim.
Ya, na Kaoneka imetokea wapi?
Hili Kaoneka kwa kweli ni la ukoo. Ndio maana ikawa nimeamua kulitumia katika tasnia.
Ya, tunataka kufahamu pia uigizaji wako ulianzia wapi?
Mimi uigizaji wangu nilianzia hapa hapa mjini. Tena wala sikuanza muda mrefu, nilikuwa na mwalimu wangu anaitwa Tobias Haule ambaye sasa hivi ni diwani wa kata ya Mnyanjani. Lakini baada ya hapo kuna kipindi Channel 10 walikuja hapa wakiongozwa na nani? Na Aleriami. Basi mimi nikafanya process mpaka nikakutana na mzee wangu marehemu Mzee Majuto, na akaniona kwamba mimi katika tasnia hii ninafaa. Huo ndio mwanzo wangu.
Okay, sasa hivi manake tuna kwamba filamu sasa hivi kidogo hususan hizi za kibongo kidogo naona kama hazipo katika soko, na tunaona sasa hivi asilimia kubwa ya watu wanaangalia hizi movie za Kikorea, Indian na vipi. Kwa upande wenu nyinyi hii ikoje?
Unajua sasa hivi filamu imekuwa ni kidogo iko ghali, na halafu soko lake ni dogo. Kwa hiyo watu wanaangalia nini? Tamthilia. Na kuanzisha tamthilia mpaka ukaenda ikatoka watu wakaiangalia ni kazi kubwa, kwa sababu malipo yake kidogo yako nyuma.
Kwa sasa hivi umefikiria kutoa filamu?
Mimi ninafikiria kutoa filamu kwa sababu mwaka jana nilitoa filamu moja inaitwa Imamu Feki, nikitumia jina la Imamu Rashid. Lakini sasa hivi ninafikiria kutoa tena Imamu Mwadilifu. Nadhani imeonekana na sehemu nyingi nimepigiwa simu kwa kupongezwa, bwana, tunataka urudie tena, tunataka urudie. Kwa kweli mpaka ukaona mtu filamu inaonekana, kuna kazi kubwa. Mimi ile filamu haikuwa yangu binafsi mimi, isipokuwa nilishirikishwa na Mr. Msiziro ambaye ana kila kitu, lakini wasanii ni sisi. Nikamuuliza Msiziro, mbona mwaka umekwisha? Akanieleza, mimi bwana, kidogo nilipata matatizo, nifiwa na baba mdogo, halafu nikafanya harusi ya mwanangu na nikawa niko empty. Ndio nikamwambia hatukae chini tufanye hii kazi. Kwa hiyo hivi sasa tuko njiani katika kuitengeneza hiyo filamu.
Au ni nini hasa kinawakwamisha mpaka inafanya soko la filamu za kibongo liwe chini kwa nyinyi, upande wenu nyinyi wasanii?
Jibu la kutosheleza kwako ni kama hivyo nilivyokuambia. Mimi kwenye masoko huwa sishiriki, wanakwenda wale ambao wamenishirikisha katika filamu yao. Hilo ni kweli, kama ulivyozungumzia Musa Banzi. Mimi Musa Banzi ni kama mwanangu, tumefanya filamu si mbili mbili tatu, na yuko mwingine ambaye alikuwa anaongozana naye katika filamu zangu ambazo tatu hivi zilikwenda kuangaliwa na Musa Banzi. Ile Musa Banzi akasema, mzee, zinafaa, lakini sikuliziona zilikopitia mpaka sasa hivi. Kwa hiyo haya malipo unayoyazungumza, mimi kama mimi sijifanyi ni msanii mkubwa, mimi ni underground tu. Kwa hiyo wasanii wakubwa,
Lakini unajulikana mzee.
Kweli mimi sijifanyi kuwa ninajulikana. Nikijifanya ninajulikana nitaharibu sifa yangu, nitaharibu sifa yangu. Kama ninavyoitwa Kaoneka. Kaoneka kitafsiri ni kwamba nimeonekana. Sasa kama nimeonekana, sitaki niringe, nataka nitafutwe, na nitakapotafutwa mimi niko tayari kufanya kazi. Sitaki nimringie mtu, nataka mtu aniringie.
Na lile kundi ambalo labda mlikuwa mko nalo kwamba kwenye tasnia kama vile vichekesho kulikuwa na wasanii tofauti tofauti, watoto wa Majuto, Na watu wengine wengi ambao nyote kwa mlikuwa kwenye kundi moja katika vichekesho na katika filamu nyingine. Lile kundi liko wapi? Na sasa hivi yani ushirikiano wenu uko?
Sawa. Wale kundi lile lipo na wanafanya mazoezi kila siku, wana mazoezi ya ngoma, wana mazoezi sio ya nini. Mimi nimeshindwa kwenda kule kutokana na hali ilivyo, kwa sababu kwa kweli corona imetuvuruga sana mpaka tumerudi nyuma. Lakini wakipata filamu mimi lazima wanifuate kama mzee wao. Na siku ya mzee Majuto alipokufa, mkuu wa wilaya alizungumzia kwamba bwana, hii tasnia ya mzee alikuwa anafanya ifanyiwe maarifa, iende mbele. Sikuona kuambiwa kwamba bana, hebu njoo kuna filamu tuitengeneze, sijui kuna nini, hilo sikuliona. Isipokuwa nikisema kwamba bwana naweza nikacheza filamu, watu wengi wananipenda kwa kweli.
Na kuna watu wanasema misemo ambayo iko mtaani kwamba kafa Mzee Majuto basi tasnia ya filamu imefariki. Hili jambo liko kweli kwa upande wako?
Kama hakutokea mtu ambaye atatubeba itakufa. Kwa sababu hapa tuna mzee Bauji, tuna Elsiagi na wengine, lakini hawa watu hao mimi sijawaona kunipa mimi kipaumbele kusema kwamba tuna nini, tuna filamu tutaka tufanye, hilo sikuliona. Lakini wakitokea tutakaa chini tufanye, au mimi nikitokea, mimi niko chini sana. Kwa hiyo cha msingi labda Alsiagi na mzee Bauji niwafuate mimi.
Na Bauji aliachia filamu yake hivi karibuni, nahisi ni mwaka huu huu, na kulikuwa na wasanii tofauti tofauti, lakini wengi wao hawakuwa Watanga. Hilo unalizungumziaje pia? Au ndio hivyo hivyo kwamba wao wanasubiri nyinyi muende au wao wawafuate nyinyi?
Naweza nikasema ni kweli. Mimi si lazima mzee Siagi anifuate, yule ni mtu mzima, halafu ni msanii mkubwa, mimi ananijua. Tulionana kwenye meeting mpaka wakasema mzee unafaa. Elsiagi tulikutana naye, mzee Bauji na wasanii wengi sana. Sasa kama mzee Bauji kanitaka, mimi muda wote nitakwenda, na akinitaka atanipata tu, kwa sababu wasanii pale wako, huyu mzee nitampata vipi? Ah, huyu yuko hapo, maana ni jirani yangu mzee Bauji. Yuko hapo. Kwa hiyo swala ni hilo.
Hawa wasanii wadogo ambao wanataka kuja kwa sababu wanaona mzee wetu alikuwa anafanya lakini sasa hivi yupo tu hivyo, unawashauri nini?
Asante sana. Mimi watakapokuja nitawapokea kwa mikono miwili, ila uwezeshaji ndio ambao unasumbua. Ukweli ni kwamba unasumbua sana uwezeshaji, lakini wakitokea, maana wako vijana ambao wanaweza kutunga filamu, wako ambao wanajua kucheza, lakini itakufa. Maana mzee Majuto yule ilikuwa akikaa miezi miwili mitatu, mzee na filamu, tutakutana huko, ana usafiri wake tayari, vyakula vyake amekwisha vitayarisha. Sasa sisi utakuta ohe hae sana sana, kama nitaambiwa mzee kusanya vyakula, naweza kuweka mchele kilo 10, weka maharage kilo 2 na nini tena, basi transport hamna.
Okay, na mbali na filamu wewe unajishughulisha na nini hasa kwa kipindi hichi ambapo kimya hapo?
Mimi ni mjasiriamali na kijimgahawa changu, halafu mimi niko chief cook. Popote pale nachukuliwa ndio nikapika napata chochote humo ndani.
Sawa bwana, tukushukuru sana mzee wa kukutana na sisi.